Haleluya, haleluya. Tunaenda kuomba au kusikia neno habari ya kufunguliwa. Unajua, inawezekana ukafikiri, mimi mbona sijawahi kufanya kosa lolote, mimi mbona sijawahi kufanya jambo lolote linaloweza kufunga maisha yako, linaloweza kufunga maisha yangu. Sijawahi kumkosea Mungu, sijawahi kufanya jambo baya. Kwa nini niwe kwenye vifungo? Kwa nini vifungo? Kwa nini niombe habari ya kufunguliwa? Kwa nini niombe habari ya kufunguliwa? Mara nyingi tunapitia katika shida au katika matatizo fulani, si kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya kizazi chetu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kuna changamoto unazozipitia leo. Inawezekana familia yako inapita katika mambo fulani, ukafikiri ni wewe ulifanya makosa mahali, ukafikiri labda ni mume wako alifanya makosa mahali. Inawezekana ukasema sijui mjomba wangu alifanya makosa mahali. Kumbe wakati mwingine hata hao nao wataja hawakuwepo. Wakati mwingine ni kizazi chako cha huko nyuma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hiyo ndio maana ni lazima wakati mwingine tuingie kwenye mambo ya kuvunja laana, kwa sababu kuna laana ambazo hukuzisababisha wewe, ni laana za ukoo wako ndio zinazosababisha wewe uwe jinsi ulivyo leo. Kuna watu katika familia zao kila siku wao, kila mtu aliyeanza kuanzia babu, bibi na nani, wanakufa kwa magonjwa ya presha. Kuna watu wanakufa kwa ugonjwa wa kisukari. Ukoo mzima wanasema huu ni ugonjwa wetu. Wengine kila mtoto anayezaliwa kwenye familia ni kilema. Wengine wanazaliwa katika familia ni matasa. Wengine wanazaliwa katika familia kuanzia bibi hajawahi kuolewa, hajawahi kufunga ndoa, anazalishwa kwanza nyumbani, halafu baadaye ndo anaenda kuolewa kwa mwanaume. Ushajiuliza ni kwa nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura 20. Mwanzo sura 20. Soma mstari wa 17 na 18. Nataka tuanzie hapo.
Biblia inasema, Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.
Haleluya. Rudia tena.
Ibrahimu akamwomba Mungu.
Ibrahimu akamwomba Mungu.
Mungu akamponya Abimeleki.
Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, Nao wakazaa wana.
na mkewe na wajakazi wake nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani.
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae
wasizae, kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.
Kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watoto wao katika familia ya Abimeleki wasizae. Ndio maana tunasema kufunguliwa. Kumbe kuna vifungo. Kumbe Bwana anaweza akafunga. Lakini tunajua ni kwa nini Mungu alifunga Abimeleki na familia yake wote wasizae. Yaani Abimeleki alikuwa ni mfalme.
Ambako Mungu alimwambia Ibrahimu akimbilie huko. Na alipofika kule, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba Ibrahimu alipofika katika mji ule akaona katika maono kwamba katika mji ule hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Anasema nikaona katika mji huu hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Sasa katika hali ya kuogopa asitendewe mabaya, kwa sababu ameingia kwenye mji wa watu ambao hawana hofu ya Mungu. Walipoingia mahali pale, Ibrahimu alipomuuliza huyu ni nani, Ibrahimu akamwambia huyu ni dada yangu. Anawaambia Sara ni dada yake. Kwa sababu ya uchu wa mfalme Abimeleki na kwa sababu ya uzuri wa sura ya Sara, Abimeleki akatuma watu wakamchukue Sara ili awe mke wake. Bwana asifiwe sana. Akatuma watu kwamba huyu Mwisraeli aliyeingia mahali hapa amekuja, ameongozana na binamu yake, ameongozana na dada yake, ni mzuri sana wa sura, ninamhitaji awe mke wangu. Na kwa sababu Ibrahimu alikuwa ameshatangaza kwamba huyu ni dada yangu, na Sara alipoulizwa akasema ndiyo, huyu ni binamu yangu, akamruhusu akaenda. Na baada ya kufika pale usiku akiwa amelala mfalme, akaambiwa kama ni kufa leo utakufa, kwa sababu huyo aliyechukua ni mke wa mtu. Anaambiwa kama kufa utakufa, kwa sababu huyo aliyechukua ni mke wa mtu. Abimeleki usiku akaanza kushangaa, akasema nimemchukua mtu wa mke ni nani? Kwa sababu huyu ameniambia si ndugu yake wala sio mke wake. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshasema, tayari katokea. Tayari akafunga kizazi chote, wakawa matasa ukoo wote wa Abimeleki. Mpaka alipotoka kwenda kumwomba Ibrahim msamaha. Na msamaha hakwenda hivi hivi, alitoa fedha. Kisoma mstari wa 16, anamwambia Sara, nimetoa fedha kwa ajili ya ndugu yako ili hii laana iniondokee. Ndipo baada ya kuona ile hali, Ibrahim akakubali kumwombea Abimeleki msamaha. Ndio maana tunasikia neno la Mungu linasema kwamba Ibrahim akamwomba Mungu na Mungu akakubali kumponya Abimeleki. Haleluya. Na baada ya Mungu kusikia maombi ya Ibrahim, ndipo Mungu anasema akaamua kuifungua ile familia, akaamua kufungua ule koo, kwamba usiwe tasa tena, kwamba usiwe na mapooza, kwamba waweze kubarikiwa, kwamba waweze kufanikiwa, kwa sababu waliweza kutii, waliweza kushuka na kuomba msamaha. Na leo tuko mahali hapa. Inawezekana sio wewe uliyefanya kosa. Inawezekana ni kizazi chenu cha nyuma kilichosababisha wewe ulivyo hivyo leo. Unapitia shida, unapitia matatizo, ni kwa sababu si wewe ulifanya, ni ukoo wenu. Tuko mahali hapa, Ibrahimu wenu yuko hapa, tunahitaji kuomba Mungu aweze kukubali maombi ili mtoke kwenye vifungo. Haleluya. Haleluya. Ni lazima asimame mtu mmoja kuomba kwa ajili yako ili vifungo viweze kuondoka. Ni lazima kuhani wa Mungu aweze kusimama na kuomba pamoja na wewe. Lakini shida tunayo moja. Shida ipo moja. Tunapozungumza kama hapa, watu hawaelewi. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Mungu anaweza kila kitu katika maisha yako. Yaani hayo nayoyaona wewe hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Yaani Mungu ana uwezo kabisa wa kukubadilisha kutoka jinsi ulivyo na kukufanya vingine kwa jinsi unavyopenda. Naomba nisomee Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 29, 39. Kumbukumbu la Torati. Tujue Mungu ana nguvu gani. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 39.
Biblia inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye.
Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye.
Wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Naua mimi, na huisha mimi.
Naua mimi, Na huisha mimi.
Nimejeruhi tena
Nimejeruhi tena naponya.
Wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Yaani Mungu anasema yeye ndiye anayehuisha, yeye ndiye anayejeruhi, yeye ndiye anayeponya. Yeye ndiye anayehuisha, yeye ndiye anayejeruhi na yeye ndiye anayeponya. Wala hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine awezaye. Anasema mimi ni Mungu pekee, na katika mikono yangu hakuna mtu anaweza kukuokoa. Yaani Mungu ndio anafanya kila kitu. Tumejifunza habari ya imani kwamba kwanza imani huja kwa kusikia, na kusikia ni kwa neno la Kristo. Halafu baada ya kusikia kinakuja imani, halafu yanakuja matumaini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anasema yeye mwenyewe kwamba mimi ndiye Mungu pekee ninayeweza kuhuisha, ninayeweza kuua, ninayeweza kujeruhi na ninayeweza kuponya. Lakini utashangaa watu, sio maneno haya yanapitaje, yani sielewi. Badala ya kumtafuta Mungu ambaye anafanya yote haya, wanatafuta njia mbadala. Lakini sio makosa yao. Ni kwa sababu neno la Mungu. Unajua mimi ninachokipenda neno la Mungu kwamba mimi napoona jambo fulani natokea, huwa najua ni kwa sababu imeandikwa. Haleluya. Huwa nashukuru Mungu kwa sababu imeandikwa. Hata nikimwona mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, ninajua imeandikwa. Haleluya. Hata mtu leo akiamini kabisa, leo akija hapa nikampa kitu fulani akaamini, najua kwa sababu imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome Mathayo 13. Ni kwa nini watu hawataki kumwamini Mungu? Ni kwa sababu imeandikwa. Na wala neno la Mungu haliwezi kupita hivi hivi kwa sababu imeandikwa. Si ndio? Kwa hiyo unapoona mchungaji unatoa jasho kumwelewesha mtu, usikate tamaa kwa sababu imeandikwa. Haleluya. Imeandikwa. Mathayo 13 mstari 13 mpaka 17.
Biblia inasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Kwa sababu wakitazama hawaoni,
na wakisikia hawasikii,
Sikiliza hivyo.
wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa,
Kusikia mtasikia lakini hamtaelewa.
kutazama mtatazama wala hamtaona.
Kutazama mtatazama lakini hamtaona.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Ndiyo.
Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Heri ninyi kwa sababu macho yenu yanaona na masikio yenu yanasikia.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini nawaambia,
manabii wengi na wenye haki
manabii wengi wenye haki waliyatamani kuyaona mnayonao ninyi, wasiyaone, na kuyasikia na mnayoyasikia ninyi Wasiyasikie.
na wenye haki walitamani kuyaona Wasiyaone, na kuyasikia, mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya mnayoyaona yanatendeka Betania. Kuna manabii walitamani kuyaona lakini hawakuyaona. Kuna manabii ambao walitegemea waone mtu mwenye ukoma ametoka Mtwara amekuja Dar es Salaam kushuhudia, hawakupata nafasi hiyo ya kuona, lakini walitamani kuona. Aheri nyinyi kwa sababu mmepata neema, macho yenu yanaona na masikio yenu yanasikia. Lakini kuna watu wamefumbwa macho. Unaona, unamwangalia hivi anakuona, kumbe haoni. Unamhubiria habari njema za Yesu Kristu, kumbe unafikiri anasikia, kumbe hasikii, kwa sababu ufahamu wake umefungwa. Macho wanayo lakini hawaoni, masikio wanayo lakini hawasikii. Haleluya. Macho wanayo lakini hawaoni, masikio wanayo lakini hawataki kusikia. Ni kwa sababu Bwana ameamua kuwafunga masikio. Anasema heri wewe kwa sababu unasikia, heri wewe leo kwa sababu unaona. Haleluya, haleluya. Yesu watu alitupenda sana. Halafu waga naona ni mtu ambaye yani katika mimi naona nashangaa mtu anapomfananisha Yesu na kitu kingine cha ajabu ajabu duniani. Huwaga nasikia hasira hata kama nasikia kwenye TV, sijui hata nilibomoe lile TV lini, nimkamate kabisa yule mtu kule ndani. Haleluya. Mtu anapozungumza Yesu, habari za Yesu, anamzungumzia katika habari za ajabu ajabu. Tumesikia kwamba katika somo la siku ya kwanza kabisa kwamba kila aliyekutana na Yesu alibadilika. Haleluya. Kila alipokutana na Yesu alibadilika. Kuna watu walikuwa na huzuni, lakini walipokutana na Yesu huzuni kaisha. Kuna watu walikuwa na msiba, walipokutana na Yesu ikageuka kuwa sherehe, sio msiba tena. Haleluya. Haleluya. Leo tamani kukutana na Yesu. Usitamani kukutana na mchungaji hapa. Umekuja hapa kukutana na Yesu. Usije kuangalia mchungaji, usije kuangalia askofu. Tamani kukutana na Yesu leo ili mambo yako yabadilike, ili shida zako ziishe, ili Bwana akuweze kukubadilisha. Usije kumtafuta mchungaji hapa, hutamkuta hapa. Njoo mtafute Yesu mahali hapa. Kila mmoja aliyekuja kwa ajili ya kumtafuta Yesu hapa alikutana naye na akambadilisha.
Amen.
Haleluya. Njoo mtafute Yesu mahali hapa. Kila aliyekutana na Yesu alimbadilisha. Kuna wengine walikutana naye bahati mbaya tu. Yesu yuko kwenye safari zake, wala hana ahadi nao, wala hana mpango nao, lakini kwa sababu walikuwa wanapita kwenye njia ambayo Yesu anapita, nao walipata neema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yani katika maisha yako siku zote usije kutafuta muujiza. Wewe njoo hapa kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Utakapokutana na Yesu na muujiza wako ndio utakapotokea.
Amen.
Usije hapa kutafuta muujiza. Njoo hapa kumtafuta Yesu. Na utakapofika mahali hapa utakutana na Yesu na Yesu atakubadilisha. Haleluya. Haleluya. Kuna watu kwa bahati mbaya tu, na watu washakula na ubwabwa, washashiba, wanaenda kuzika. Na watu washalipwa pesa ya kwenda kuzika. Lakini bwana mkubwa akasema hazikwi mtu hapa. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba tusome Luka 7 mstari wa 12 mpaka 15. Inawezekana watu wako mahali hapa akasema, ah, huyu mchungaji naye huyu askofu huyu ana maneno mengi. Wapi nani mambo hayo yalitokea? Luka 7 mstari wa 12.
Biblia inasema, Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona akamwonea huruma, akamwambia, usilie.
Usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Akakaribia akaligusa lile jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi. Akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando.
Haleluya. Haleluya. Yesu yuko kwenye msafara wake. Anatembea katika kawaida yake ya kwenda kuhubiri. Lakini neno la Mungu anasema anaikaribia Kinyerezi. Ametoka Kipawa, anakaribia Kinyerezi. Anaingia Kinyerezi, anakutana na watu wamebeba majeneza, wanaenda sijui kama ni Mburahati kuzika, sijui wanaenda kama ni makaburi ya Kinyerezi kuzika, wamebeba maiti ya mtoto. Na huyo marehemu, na Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtoto wa pekee wa mama mjane aliyekuwa amefiwa na mume wake. Ndio amebaki na hako katoto kamoja. Watu wameshalipwa pesa, wanaenda kuzika, wamebeba jeneza lao. Yesu anaenda na msafara wake, na wale wanakuja na msafara wao. Yesu alipokaribia pale, akaona ndani ya moyo wa yule mama mjane jinsi anavyolia, jinsi anavyonungunika, jinsi anavyotaabika kwa masikitiko. Akamwambia yule mama, mama usilie. Kama mama usilie. Akawasogelea wale walibeba jeneza. Yesu anasema alipofika pale akaligusa ile jeneza. Wale jamaa wakasimama, wanataka kusikia nini anataka kusema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliposimama akamwambia wekeni chini. Alipoliweka tu chini akamwambia binti simama. Akasimama akampa mama yake. Haleluya. Haleluya. Na wewe leo umekuja mahali hapa. Inawezekana umepita hapa kwa bahati mbaya. Inawezekana ulikuwa na safari yako ukagaidi ukaja mahali hapa. Leo Yesu anakutana na wewe, ananyamazisha msiba wako, ananyamazisha matatizo yako, ananyamazisha kila ulichokuwa unalia. Kuanzia leo hutalia tena. Kuanzia leo umekutana na mwanaume ambaye yeye hazuiliwi na chochote, hazuiliwi na msiba, hazuiliwi na kifo. Yesu anasema leo yamekwisha. Haleluya. Yesu hazuiliwi na chochote. Yesu hazuiliwi na chochote. Kama watu wamebeba mzigo wako, kama kuna watu wamebeba maiti yako, kama kuna watu wamebeba kivuli chako, wameenda kukizika, leo Yesu anakirudisha. Leo Yesu anakurudishia. Kama kuna watu wameharibu maisha yako, leo Yesu yuko mahali hapa anakurudishia, anarudisha uhai wako. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Wewe jaribu kujitahidi. Hatukutana tu Yesu kwa bahati mbaya. Hata kama ulikuwa una mpango, tafuta bahati mbaya yote ukutane na Yesu kusudi akubadilishe. Haleluya. Haleluya. Mwambie Yesu, hata kwa bahati mbaya tu nataka nikutane na wewe. Hata nikiwa kwenye hali yoyote ile nataka nikutane na wewe kwa sababu nahitaji kubadilika. Haleluya. Haleluya. Halafu huyu jamani mwamba kweli. Haleluya. Halafu huwa hazuiliwi na chochote. Yeye ni mwamba, halafu huwa hazuiliwi na chochote. Halafu ni mpole mnyenyekevu, lakini unapomuuzi huwa na majibu ya karaha. Haleluya. Ni mwamba, ni mpole mnyenyekevu, lakini unapomuuzi yeye ana majibu ya karaha. Anakutreat jinsi unavyomwendea. Jinsi unavyomwendea ndo na yeye anavyokupokea. Haleluya. Haleluya. Nataka tusome neno hili alafu tusimame. Haleluya. Haleluya. Naomba tusome Luka 13.
31 na 32. Nataka tuombe. Kama kuna kitu kinakuzuia, Bwana mkubwa leo kasema haiwezekani. Luka 13 31 32. Msomaji wangu.
Biblia inasema, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine,
Toka hapo ende mahali pengine,
kwa sababu Herode anataka kukuua.
Ehe.
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Ehe. Nendeni mkamwambia yule mbweha. Ehe.
tazama, leo na kesho natoa pepo
Tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa.
na kuponya wagonjwa, Siku ya tatu nakamilika.
Leo na kesho tunatoa pepo mahali hapa, hakuna atakayezuia. Mwambieni mbweha, mwambieni kwamba hatuogopi chochote, mwambieni shetani kwamba sisi hatuogopi. Leo na kesho, hata mkitaka kutuua, leo na kesho ni lazima pepo watoke, lazima wagonjwa wapone kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambieni yule mbweha anayetaka kuzuia uponyaji, mwambieni ambaye anataka kuzuia uponyaji, mwambieni yule mbweha kwamba leo Bethania lazima wagonjwa wapone. Mwambieni huyo shetani anayezuia watu lazima leo pachimbike, kwa sababu Yesu yuko hapa. Amesema leo na kesho hazuii kutoa pepo, hazuii kutoa ponya wagonjwa, ni lazima kieleweke. Haleluya. Haleluya. Umekuja hapa kumtafuta Yesu. Usiangalie chochote. Usimwangalie aliyeko pembeni yako. Usiangalie kilichoko mbele yako. Usiangalie matatizo yako. Mwangalie Yesu yuko hapa, anahitaji kukuponya. Maadamu umekuja mahali hapa, unahitaji kukutana naye. Baba anahitaji kukuponya kwa sababu amesema hazuiliwi na chochote, hazuiliwi na chochote, hata vitisho haviwezi kumzuia.
Yes.
Madaktari walikwambia hautapona, lakini amesema ni lazima upone leo.
Yes.
Ulitamkiwa maneno kwamba haiwezekani, lakini Yesu anasema leo inaenda kuwezekana.
Yes.
Chapa makofi kwa ajili ya Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba.
Hallelujah.
Tunataka kuomba. Mwambie Yesu jina lako.
Litie jina la Bwana.
Litie jina la Yesu.
Mwambie Yesu yuko hapa. Niguse leo katika jina la Yesu Kristo. Gusa matatizo yangu leo katika jina la Yesu Kristo. Gusa moyo wangu leo katika jina la Yesu Kristo. Litie jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Iyo mkini umeteseka na magonjwa.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana.
Iyo mkini umeteswa na wachawi.
Tuko mbele za uso wako muda huu katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Haijalishi umekuwa katika hali ya muda gani.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana. Tazama tuko mbele za uso wako Jehova.
Haijalishi nani amekutisha.
Tunaliita jina lako lenye hukumu. Tunaliita jina lako lenye uponyaji.
Mwambie Yesu niliye naye hazuiliwi.
Wewe ni mtakatifu.
Mwambie Yesu niliyebeba hazuiliwi na chochote.
Oshatarabosenderebositarababa. Bwana, niko hapa leo. Niguse leo Bwana. Usinipite katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Mwambie Yesu aliyeandaa kukutana hazuiliwi na chochote.
Bwana, niko hapa. Maana kila aliyekutana na wewe hakubaki kama alivyo. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele za uso wako Bwana. Tunakuita Yesu Kristo, Yesu unayeponya. Shuka sasa mahali hapo Bwana.
Yes.
Gusa maisha yetu, gusa mjane yule, gusa baba yule, gusa binti yule, gusa kijana yule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah. Pepo lazima akimbie.
Tuko mbele zako Bwana. Shuka Roho Mtakatifu sasa, tuhudumie sasa.
Pepo lazima akimbie. Pepo lazima akimbie.
Jesus, tunakuita leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Wachawi lazima akimbie. Mapepo lazima akimbie.
Kila magonjwa hayana nafasi leo, kila magonjwa hayana nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila ukoma hauna nafasi kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tunakemea kila magonjwa yote yatoweke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Hallelujah. Ndio.
Tunakemea kila uchawi utoweke kwa jina la Yesu.
Ndio.
Tunakemea kila matatizo yaondoke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Tunakemea kila aina yote ya matatizo, kila aina yote ya vifungo tunakemea kuanzia sasa, viondoke kwa jina la Yesu, viondoke kwa jina la Yesu, viondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kila mikwamo ya aina yoyote tunaikemea kwa jina la Yesu, haina nafasi, haina nafasi.
Uko Yesu mahali hapa. Yesu usiyeshindwa. Shinda. Kwa jina la Yesu.
Kila mikwamo, kila biashara zilizokufa tunatamka uhai kwa jina la Yesu, tunatamka uhai kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio.
We speak life in the name of Jesus. Tunatamka uzima kwa jina la Yesu.
Yes.
Tunatamka uzima kwa jina la Yesu.
Ndio.
Tunatamka uzima kwa jina la Yesu. Oh, mtu mmoja leo anakwenda kukutana na jina la Yesu. Robo shete rebo sita rabababa.
Yes.
Reke shete rebo shinda rabababa. Rama shete rebo sete rebo shita rabababa. Shanda.
Rabosekereboshita remo shandarabasete yeko shandarabababas.
Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kupaza sauti, wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kupaza sauti, wewe uliye mgonjwa, uliye na mahitaji yote, pita mbele tuweze kuhudumia. Kuna wagonjwa, pita mbele.
Yeyote aliye mgonjwa apite mbele.
Alafu wengine tuendelee kuwepo kwenye uwepo, wengine tuendelee na maombi. Wewe uliye mgonjwa, una wagonjwa, wewe pita mbele hapa.
Kama unaumwa pita mbele.
Yesu yuko mahali hapa, anahitaji kukuhudumia. Yesu yuko mahali hapa, anahitaji kucheka na wewe.
Asante Yesu.
Yesu yuko mahali hapa, anahitaji kuponya maisha yako.
Asante Yesu.
Yesu yuko mahali hapa, anahitaji kukuponya.
Asante Bwana unayeponya.
Yesu yuko mahali hapa, anahitaji kukuponya.
Kwa jina hilo mapepo yanakimbia. Kwa jina la Yesu nguvu za giza zinaondoka. Kwa jina la Yesu nguvu za giza zinaondoka. Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona.
Karibia tu mbele mahali hapa. Wewe uko kwenye vifungo, karibia mahali hapa.
Kwa jina la Yesu.
Mahali hapa, anahitaji kuhudumia, anahitaji kuhudumia.
Kwa jina la Yesu Kristo yote hame kila vifungo vyote, in the name of Jesus.
Wewe karibia mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa, anahitaji kuhudumia.
Kwa jina la Yesu Kristo kila nguvu za giza hazina nafasi.
Wewe njoo sogea. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Shadarabazanderebos.